Ndio inaitwa Ukristo. Lakini dini yetu, sikia, dini yetu haiitwi Ukristo. Subiri,
Teni mihadhara mbalimbali inayotupa elimu kwa mashehe mbalimbali walio wataalamu.
Waislamu kwanza, takbir, takbir. Waislamu, Uislamu mbona raha. Qur'ani ni kitabu ambacho ameteremshiwa Nabii Muhammad. Qur'ani inazungumzia Uislamu ndani ya Qur'ani, sawa eh? Watu wana Biblia lakini bado haijataja dini yao mpaka wapachike wapachike, lakini sisi shida yetu. Amemaliza dakika zake 10, anaingia dakika 10 Sheikh Abass. Mimi leo ni mwenyekiti nafanya tu mambo yangu basi, wakichafua ndio mimi nitatengeneza, lakini kwa sasa bado kuna mwalimu, hamna tatizo. 10 zako basi pale, tafadhali mashukuru inshallah. Nilikuwa nimetembea nayo.
Haya, Waislamu takbir, takbir. Kwanza Ndacha muongo, Ndacha muongo. Hakuna hata aya ametoa kwamba Ukristo dini ya Mungu. Ametapatapa tu, ametapatapa tu, hamna hata aya aliyotoa. Ametoa katika vitabu, watu wameandika kule pembeni pembeni, alafu anatuletea hapa Ukristo.
Mguu wako moja ikiwa mbele, moja ikiwa nyuma, ndio upate position ya kubalance iwe straight.
Ndio, acha kuelezee, pengine mandugu zako wamekuandikia, si una shida gani eh? Na kwamba Waislamu kuamini kwamba Ukristo asili yake ni dini ya Allah.
Nimeweka nitakutumia, kama uko na simu nitakutumia uone.
Waislamu wameamini, hakuna mahali Mungu amesema kwamba hiyo ni asili yake. Mungu ashasema. Mwalimu, 46:5 kwanza dozi.
Nipo
Anzia Qurani pale, maelezo yake pale chini.
46:5
Kwanza nimpige dozi.
inasema hapo sasa, Ndacha sikiliza vizuri.
Ndio. Twende. Kwanza nataka nianzie hapo.
46:5
Hakuna mahali ametoa Ndacha Ukristo ni dini ya Mungu. Hakuna. 46:5, twende maelezo pale chini.
inasema hivi, mara nyingi zimekuja misimango hizi.
Nini? Mara nyingi 46:5.
46:5 niko hapo.
Hebu nenda 45:6, maelezo yake pale chini. Badilisha 45:6 haraka haraka.
Inasema hivi, basi hatari kubwa
Ndio. Unaona hatari kubwa kabisa.
kabisa. Ndacha sikiliza vizuri,
Ndacha, sikiliza, usifanye usikie unakaa kama boss.
umeonyeshwa andiko, yani
Sikiliza, hatari kubwa kabisa nini?
Biblia haitoshi kuwakilisha Ukristo,
Hata kuigusa mema hakuna.
ameenda kwa watu wengine.
Twende.
Inasema basi hatari kubwa kabisa
Ndio. Hatari kubwa kabisa.
kuyaacha maneno ya Mungu,
Unaona, kuacha maneno ya Mungu.
kuacha maneno ya Mungu na mtume wake
Unaona, kuacha maneno ya Mungu na mtume wake.
kwa maneno ya mtu mwingine.
Ile ni maneno yake, shauri yake, si ya Mungu, si ya mtume, ule si nabii na hakupata wahai. Kwa taarifa yako, Waislamu takbir. Wewe endelea kufuata hiyo. Hana akakuja kutuonyesha ati 9:41 ati hao ni Ukristo. Atataka kutuonyesha kama Ukristo ni dini. 9:41, some Biblia niliyokuwekea hapo sahihi. Ni yao, si yetu.
Haya,
Tuone kama Ukristo ni dini.
9:41 kitabu gani?
Twende Marko.
Marko 9:41.
Ukristo sio dini ya Mungu.
Alafu twende kwenye implemento.
Inaweza kuwa tu dini kama vile kuna Illuminati dini, Mkorino dini, Rastafarian dini, Ukristo pia inaingia dini, lakini si ya Mungu, ni yenyu. 9:41 Marko, twende.
Inasema hivi, tungesoma ya kizungu kwanza ingekuwa nzuri.
Ndio ya kizungu.
9:41 inasema, amin amin nawaambia,
Amin amin nawaambia yeyote.
yeyote awapaye nyinyi kikombe cha maji
Unaona, kwanza awapee nyinyi kikombe cha maji.
kwa jina langu,
Unaona, kwa jina langu, yani la Yesu, kwa sababu ninyi
kwa sababu ninyi ni mali ya Kristo.
nini
Sio wa Kristo tena.
sio wa Kristo, nini ya Kristo?
Ni mali ya Kristo.
Kumbe nyinyi ni mali ya Kristo, sio dini ya Mungu.
Kumbe ni bidhaa huyu, bidhaa.
Ni bidhaa tu, just yani ni mzigo. Unajua mzigo, kitu haina maana.
Eti kwa sababu hapa hakuna Ukristo na nini?
Hakuna Ukristo pale, ni mali ya Kristo, sio Ukristo.
Hakuna Ukristo hapa.
Usikuje kudanganya danganya watu. Hakuna mahali Ukristo dini.
Ya kizungu kwanza nzuri.
Anatuambia twende kwa hiyo ya kizungu tuone kama they are Christians.
Hakuna, wameficha.
Wameficha, waachie wasamehe.
Wameficha.
Anakuja kututolea katika Qur'an 3:99. Kwanza yeye mwenyewe alisema yeye si Mkristo.
Huyu anadanganya watu, yeye mwenyewe si Mkristo, mwongo. Akasema Uislamu si dini ya Mungu na hakutoa andiko. Na mimi naye nasema hivi, UKRISTO sio dini ya Mungu. UKRISTO sio dini ya Mungu. Na kama ni ya Mungu, njoo hapa tuonesha kama ni dini ya Mungu.
Implemento
Mwalimu yuko Mlibata 11:25 pale chini.
iko hapa hapo sasa, hiyo ndio rungu hiyo.
Twende.
Inasema hivi,
Wewe kuja danganya nani hapa? Wewe unaona watu wajinga.
sikiliza vizuri, ashaanza kutetemeka na
Twende. Sikilizeni sasa, UKRISTO ni nini? Sio dini ya Mungu. Twende.
anasema usisome hiyo.
Soma. Soma. Soma Uislamu asikie, ache kudanganya watu.
Tutasoma, tutasoma, tutasoma.
Ndio.
11:25 tena mchuzi wake, maana huyu anapenda mchuzi sana huyu.
Twende.
Inasema 11:25 Wakristo, maana yake wafuasi wa Kristo.
Ndio. Wakristo. Sikilizeni, Wakristo maana yake wafuasi wa Kristo. Twende.
Hilo la UKRISTO
Hilo UKRISTO.
ni jina la kupanga.
Unaona ni jina la kupanga tu, sio dini. Waislamu takbir. Takbir. Sio dini, jina la kupanga tu. Alafu twende twende, kaa vizuri.
Ijaisha, ijaisha, tuendelee. Ijaisha. Kaa vizuri Ndacha. Amehuzunika, tuachie hapo, amehuzunika.
Wojini EU Islam
Amehuzunisha sana.
hakuna kumhurumia. Twende,
Hata amehuzunisha tuseme, anasema tusisome.
waliosoma tu ndio.
Inasema haya, anahurumisha kweli, mwangalie.
Lakini Mungu anahurumisha, sio hatukupea pia uje Islam ulikuja.
Inasema hakuna kuhurumia mtu, tulikutuma kuwa Mkristo.
Ndio. Kuna
Inasema hivi, ni jina la kupanga walilotumia wapagani
ndio unani tena wapagani, watu pagans, watu ambao hata hawana dini, wa Antiokia ndio ambao wanachagulia hawa dini, alafu wanakuja hapa kutoa pang'ang'a ati Uislamu si dini ya Mungu.
wa Antiokia. Yaani wapagani,
Wakati dini yako mpagani ndio anakutafutia jina na unakaa katika jina hiyo na ustuki.
yaani wapagani wamchagulia dini alafu waje kutuambia sisi.
Ati anakuja hapa analeta pang'ang'a ati Yesu yuko hai, kwa hiyo dini yake iko hai. 4:16 Yohana ndo anasema mimi ndimi njia na kweli na uzima. Ati yuko juu, yuko hai, kwa hiyo dini yangu iko hai. Huyu angalia hiyo sasa, unataka kusema Yesu ni dini ama Yesu ni mtu? Yaani anafundisha watu nini? Yesu ni mtu ama Yesu ni dini?
Yesu sio dini. Yesu ni mtume wa Mungu.
Wewe ni mtume, wewe labda umechanganyikiwa, wewe kama ni mwalimu unapoteza watu.
Mtoto wa Mariamu anakuwaje dini?
Mtu amezaliwa, kwani wakati Mariamu akibeba Yesu kwa tumbo ni dini ya Kristo alikuwa anabeba?
Amebeba dini tumboni. Ndacha asimfundishe ukweli bana.
Anaenda kujifungua, alikuwa anajifungua dini yako Ndacha. Wakati ambapo kwamba alishikwa akipigwa, yani dini yako ilikuwa inapigwa, ikawekwa juu, ikasulubiwa, haina nguo, ikiwa uchi, ati dini yake, alafu dini yenyewe ikafa.
Ikasulubiwa. Haina nguo. Hiyo ni dini ya Ndacha hiyo.
Unakuja kutuambia nini?
Dini ilikufa siku tatu.
Mwalimu 21 ngapi? 5. Mathayo ni mpe dozi.
Haya.
Dini ya Kristo hiyo, angalia dini yake.
Ametulia, imeingia dozi hiyo.
25, 21:5.
21:5 Mathayo.
Ndio Mathayo,
Inasema Mathayo 21:5, mwambieni binti Sayuni,
ndio mwambie, tazama,
tazama mfalme wako anakuja kwako,
tazama mfalme wako anakuja kwako, mpole,
mpole, naye amepanda punda, punda, punda
amepanda nini? Amepanda nini? Kumbe dini ya Ndacha ilibebwa na nini?
na punda,
Kumbe dini ya Ndacha ilipelekwa Yerusalemu ikiwa imepanda nini? Na wanataka tufuate dini inabebwa na punda ikipelekwa Yerusalemu, alafu anataka sisi tuifuate.
punda. Inna lillahi,
Hiyo ni dini.
hamna dini hapa.
Sasa wapi Mungu anasema kama anapendelea Uislamu dini yetu? 5:3, alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum alislama dina.
5:3
Hiyo tu aya moja, mimi sitaki kwenda kuzunguka na kutapatapa. Wewe haujatoa katika kitabu chako Kristo dini ya Mungu na hautatoa.
inasema 5:3,
5:3, twende leo.
leo nimekukamilishieni dini yenu.
Hiyo ni Mungu anasema. Uko unataka kujua wapi Mungu amesema?
Mungu anaambia Nabii Muhammad, leo nimekukamilishieni dini yenu, twende.
Na nimekutimizieni neema yangu
Na nimekutimizieni neema yangu, twende.
na nimekupendeleeni Uislamu uwe dini yenu.
Uwe nini? Waislamu takbir yetu iko 3:19 haraka haraka.
Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Bila shaka mbele ya nani? Ni nani? Waislamu takbir yetu tumetoa, hatuna shida.
Wapi Kristo?
Wacha tumsamee mwalimu akasema ati Uislamu haiko tangu kitambo.
Ndipo
40:28 Qurani nimalizie hapo.
Inasema
Wewe UKRISTO kwa habari kwa taarifa yako, UKRISTO ndio imekuja nyuma. Kabla ya Yesu hakuna kitu inaitwa UKRISTO, sababu imetokana na Yesu. Kwani waliokuwa kabla ya Yesu walikuwa wana dini? Unakuja kuletea dini gani hapa?
dunga sindano polepole, sindano dunga polepole, inaingia mpaka walio nje.
Wacha nisidunge sana, sio eh? Niende polepole, sivyo Islam?
Punguza hiyo dozi, punguza hiyo dozi.
Naona watu wanapandisha jazba nje.
Amekasirika kweli yani.
Aya 40:28 ya mwisho.
40:28 Qur'an inasema hivi, A'udhu billahi minash shaitani rajim, inasema na akasema mtu mmoja
Ndio nini? Akasema mtu mmoja
Muislamu aliyekuwa mmoja wa watu wa Firauni ambaye afichaye Uislamu wake.
ambaye unaona, wakati wa Firaun kulikuwa na Muislamu ambaye ameficha Uislamu wake. Waislamu takbir! Muhammad ajaja, unakuja kutuambia Muhammad ameleta Uislamu, ni dini yake, Qurani yake, sio wa kwanza kusema, aliambiwa live kwa uso. Wao kuja kupigia hapa Isili kelele, hiyo ni kelele bure ambayo tusaidie.
Alafu mwalimu huyu kijana afundishe tajwidi huyu.
Naam. Wajui hata kama anazivunja vunja sasa.
Hajui tajwidi kabisa, anavunja Qur'an hapa mbaya sana.
Huyo.
Anasema Qur'an bila tajwidi.
Haya, wakati umeisha. Waislamu takbir! Waislamu rasi raha. Sisi tuna Qur'ani kinatangaza Uislamu, watusomee Biblia kitangaze nini? UKRISTO. Haipatikani bado, haijapatikana. Ikipatikana basi ndio tutajua, lakini mpaka sasa haijapatikana. Sasa imeisha dakika 10 ya Uislamu. Sasa tunarudi kwa dakika ngapi? Dakika 3 ya maswali. Kwa sababu wao ndio walianza kukurukakara. Tuende maswali eh? Kwa sababu wao ndio walianza, ina maana swali linaanza na sisi.
Ona kukurukakara sio nini? Kukurukakara.
Kukurukakara eh? Haya basi, haya kama ni kukurukakara, mimi naanza mwenyewe naanza mwenyewe. Haya, mpe maiki Brother Ndacha.
Niko.
Mimi kama Muislamu, mtu naitwa Muislamu, dini yangu Uislamu.
Ndio.
Wewe kama ndani ya Qur'ani inapatikana, ngoja kwanza
Hivi kabla hujaongea hapa, nimekaa nikuulize swali ama uniulize?
wacha kwanza mimi simesemekana kukurukakara.
Kukurukaka, unaona hii kiti inawekwa hivi, hii inakuwa kiti ya swali. Kama unataka kuniuliza swali, kuja kaa hapa.
Haya, hamna tatizo. Kwani shida iko wapi?
Kuja kaa.
Kwani hiyo iko wapi? Si ngoma ni hiyo hiyo. Mimi natamani kaka.
Sasa hapo kama ni haki, wacha vipi nyie watu.
Mwalimu wangu ndiye ako sio, inatakikana mimi ndio nimsomee, sio wewe Muislamu.
Fanya hivi ili tutumie haki. Abdulkarim anaitwaje huyu? Haya, vipi bwana? Habari yako?
Brother, angalia.
Naam.
Ngoja kidogo, naomba tafadhali kwanza nidhamu. Pale wewe Yohana, tafadhali weka nidhamu, usikuje ukaharibu picha ya Wakristo. Utulie. B, naomba Ndacha, hii mkutano tuendelee kila siku. Tuko na mwalimu wetu pale huwa anasoma. Hakuna mambo ya uhaki, sio debate kwamba kuna time. Tuna mwalimu pale kazi yake ni kusoma, hatuna time ya kutoka hivi. Kwa hiyo acha asome, miaka yote tunaendelea.
Haya, wacha asome.
Tena hakuna sija kuponza kwa time yako hata wakati mmoja.
Sawa sawa sawa.
Hatuna haja ya kuwa na wasiwasi.
Haya, Waislamu, songeni kidogo hivi.
Naam. Tunaelimisha jamii.
Haya.
Sasa mimi kama Muislamu, mimi mtu Muislamu, dini yangu Uislamu. Katika Qur'ani imesema, katika Qur'ani inasemaje? Hebu soma 30 30 Qur'ani.
30:30 Qur'an. Inasema hivi, msomaji anabaki mmoja.
Usilete masharti kijana, eh? Unakuja polepole. 30:30 inasema hivi, basi uelekeze uso wako katika dini iliyo sawasawa, ndilo umbile Mwenyezi Mungu alilowaambia watu, yaani dini hii ya Kiislamu inaendana barabara na umbo la binadamu. Hakuna mabadiliko katika maumbile ya viumbe vya Mwenyezi Mungu. Hiyo ndiyo dini ya haki, lakini watu wengi hawajui.
Swali ninakuuliza, Qur'ani inasema kwamba kama mimi mtu dini yangu ambayo niliumbiwa ni Muislamu, ikasema kabisa kwamba dini ni Uislamu. Je, wewe kama Mkristo, dini ambayo uliumbiwa wewe mpaka ukawa hivi inaitwaje? Kabla wapagani waje.
Haya, kidogo tu, twende polepole. Maiki ni yako kwanza.
Nayo
30:30 Qur'ani kwanza imesema dini ya Uislamu iliumbwa, si ndio? Kwa hivyo ni kiumbe.
kabisa.
Asante. Sasa nataka kuuliza dini yangu nayo ni gani, si ndio? Haya, mpe.
Haya,
Wewe wacha kuongea hapo. Hata mtu kataki hapo, mimi nakajua hapo.
Kana nini wewe nini wewe?
Wewe mimi najua hapo, wewe mtu sumbua sana.
Wewe jibu swali, jibu swali.
Ona fikiri sikujui.
Jibu swali.
Alipe Wakorintho wa kwanza 3:23.
Wakorintho wa kwanza.
3:23.
Haya, tengeneza dini yako sasa.
Kwanza dini ni njia, hiyo haina mjadala. Hebu sikia kwanza, msicheke. Unajua msiingize mchezo. Hapa ni maneno ya Mungu tunaongea.
Wakorintho wa kwanza
Kidogo msiweke mchezo eh. Na kidogo tu sikiliza. Unaona msicheke na msiweke mchezo kwa maana mimi ni mwalimu. Na ninaposema ya kwamba dini ni njia, Qur'ani inakubali. Si ati ya kwamba nimewekea. Bibi Qur'ani inasema hii dini ya Uislamu ndiyo njia ya Mola wako iliyonyooka. Kwa hiyo Qur'ani inakubali dini njia. Kwa hiyo ninaposema dini ni njia, sijakosea. Ni hivyo ilivyo. Sasa mnacheka nini? Ah, soma.
3:23 kitabu cha Korintho inasema hivi,
Wakorintho wa kwanza. Sasa inapoongea nani? Ni sisi.
nanyi ni wa Kristo.
Sisi. Unaona, sisi ni wa Kristo.
I say, utanifundisha kusoma.
Soma vile imeandikwa hapo. Haisemi nanyi, inasema ninyi.
Tatizo lako nini?
Ah, unajua unasoma kile kimeandikwa.
angalia, angalia, angalia.
Haya. Msianze hapo maneno mingi. Wewe soma kile kimeandikwa, usisome kile kiko kwa akili yako.
Shika wewe uangalie nikisoma. Wewe angalie nikisoma.
Mimi nilijua tutavuruga. Mimi vile nilijua tumekaa hapo, nilijua ni vurugu tu.
Andiko linasema hivi, nanyi wewe soma hapo imeandikwa nini?
Hebu soma.
Ngoja tuchukue mtu mwana njoo.
Soma. Nani?
Imeandikwa nini?
Imeandikwa nani?
Alafu anabishana kitu gani huyu?
Soma.
Wewe vipi bana? Wewe kwenda shule, hiyo shule uliyokwenda utapeliwa.
Sasa unaona. Wewe ni mimi sasa unaongeza.
Wewe hujui kusoma bana. Ama macho yako.
Baadaye uzime moto unaatosha tu.
Msaidie macho nne huyu kidogo.
Huyu mtu wa wapi tena? Paulo, wewe tulia, usiongee Paulo.
Andiko wazi bana, unabishana kitu gani?
Chana hiyo.
Yohana mwenyewe amesema.
Wewe nyamaza. Sasa soma kitabu nimekwambia.
Inasema hivi, nanyi ni wa Kristo
Nanyi ni wa Kristo.
na Kristo ni wa Mungu.
Basi. Sasa sisi ni wa Kristo na Kristo ni wa Mungu. Tuko pamoja eh? Yaani hapa mahali nimependa, sijui tutafanyaje, sijui nihairishe vitu zangu kwanza tukae hapa wiki moja. Ima ni silimu ama ni wabatize. Mambo ni mbili.
Haya, sawa.
Mambo ni mbili. Yaani tukae wiki na iwe na muda. Tunaweka mada mada mada. Mambo ni ngapi? Ima ni silimu ama mbatize. Haya sasa. Haya. Imeisha.
Mwalimu, hapa nimepata katika Wakorintho inasema nanyi ni wa Kristo.
Hey. Hey. Kristo.
We ikasema kwamba nanyi ni wa Kristo na Kristo ni wa Mungu. Hatujakataa, hata Biblia inakubali kwamba nyinyi ni mali ya nini? Ya Kristo.
Kabisa.
Swali nauliza, dini yenu ni gani?
Sasa kidogo tu makini yako. Tunakubaliana wewe dini ni njia.
Kabisa.
Haya mpe. Sasa soma 14:6. Dini yetu ni Yesu. Bwana nyinyi hamuelewi. Sio ya kwamba sikilizeni. Sikilizeni. Sio ya kwamba tunamkula Yesu tunamtafuna. Sikilizeni. Sikilizeni Waislamu. Yale mafundisho ya Yesu Yale mafundisho ya Yesu, hiyo ndiyo dini yetu. Mafundisho fanya hivi.
Inasema 14:6 inasema
Kwa mfano, Mtume Muhammad anasema, na ukitaka nitoe hadithi, anasema aliulizwa maana ya dini, akasema tabia. Mkitaka nithibitishe nitoe hadithi. Mtume Muhammad aliulizwa dini ni nini, akasema tabia. Kwa hivyo tabia ya Yesu ni dini yetu.
Nani?
Sikiliza, sikiliza.
Dini ya nani?
Ndugu yangu, ngoja nijenge hoja yangu nikuulize swali, utajibu. Utajibu.
Hakuna kujenga hoja hujajibu swali. Swali hili.
Wewe umeniuliza swali gani wewe?
Ndacha hapo utoki.
Wewe umeniuliza swali gani?
Hebu mpatie hiyo mic.
Umeniuliza kidogo, umeniuliza swali gani?
Ndio hiyo nakuuliza.
Haya, uliza.
Mwalimu, rudia 626.
amekwenda kwingine, anahepa, anahepa
Anataka kuwepa na hapo uchomoki. Uchomoki hapa, si uko neno unapiga piga kelele.
hapa, hakuna kuhepa hapa, hakuna kuhepa.
Hapo ukija na kunyoa bila maji. Na unanijua. Twende 626, rudia.
Inasema tena mpaka kieleweke.
Kitaeleweka.
Leo tutajua kama Ukristo ni dini.
Danganyanga watu huko, lakini ukifika Eastleigh hakuna hiyo mchezo.
Inasema huko ni huko nje nje, hapa Isikia, hapa ndio anajua.
626. Twende. Huko danganya, soma vitabu, watu wajui hapa Eastleigh University. Hautudanganyi. Rudia mwalimu 626.
Inasema tena, na hii dini
Ndio. Na hii dini
ya Uislamu,
jamani, inaeleweka haieleweki?
very simple, iko wazi.
Very simple. Hii dini ya Uislamu.
Wapi andiko inasema na hii dini ya Ukristo?
Twende mwalimu. Maliza, maliza.
Inasema na hii dini ya Uislamu
Ya nini? Ni nini?
Ndiyo njia Mola wako
ndio njia ya Mola wako
Ni njia ya Mola wako.
iliyonyooka.
iliyonyooka.
Jamani, inaeleweka haieleweki?
Iko wazi, iko wazi,
Iko wazi. Sasa wewe umehepa, mwalimu akataka kujua wapi UKRISTO ni dini ya Mungu iliyonyooka.
iliyonyooka.
Unajua shida yenu, sikiliza, hamsikilizi. Hiyo ndio shida yenu.
Brother,
Mko na vitu kwa akili, mnataka niongee kulingana na akili yenu. Mimi siongei kulingana na akili yenu. Na msitarajie, tulia hapo. Msitarajie niongee kile ambacho wewe unatarajia. Sikiliza. Mimi nilianzia kusema hivi mwanzo ya kwamba sisi tunaitwa Wakristo.
oya
Maelezo staki, maelezo kaeleze wa Kristo.
Haya, nimesikiliza.
Tunataka andiko, unasikia?
brother, huyo we,
Mimi
Maelezo, nenda kwa basi, hubiria watu
huyu
unataka andiko gani?
wadanganye kwamba
wewe
Unataka andiko gani?
UKRISTO dini ya Mungu,
Ukristo.
ni nini baba?
dini ya Mungu.
Haya, kidogo.
Basi
Sikiliza kidogo, sikiliza kwanza. Mimi naomba hebu nisaidie Yohana Biblia chukua. Unayo eh? Haya, nisaidie Matendo ya Mitume 11:26 kwanza.
Wamepotea kabisa sasa, ndio wamega wrong turn. Hiyo inaitwa wrong turn, hiyo wrong turn. 11:25. Leo umefika kikomo bana. Inasema tena
teremka hivi.
11:25, kitabu ni cha Matendo ya Mitume. Leo utatafuta dini ukose, ndugu yangu. Inasema hivi, kisha akatoka akaenda Tarso kumtafuta Sauli. Hata alipokwisha kumuona akamleta Antiokia. Ikawa kwa muda wa mwaka mzima wakakusanyika pamoja na kanisa na kuwafundisha watu wengi, na wanafunzi waliitwa Wakristo kwa mara ya kwanza hapo Antiokia.
Haya, mimi walikutanika kidogo, bali hiyo ndio shida yenu bwana. Simunyamaze. Sikiliza, hapa imetaja walikusanyika pamoja na kanisa. Tuko pamoja eh?
Cheki brother, hebu nishikie hivi niende niongeleshe wale.
Sasa hapa katika fafanuzi yake, sikiliza eh?
Nishikie hivi niende niongeleshe wale jamaa.
Inasema hapa mlikuja mkasoma fafanuzi. Mimi sikukataa mlipoisoma. Sasa mimi nataka nisome hapa. Inasema UKRISTO ni Mungu kutuambia katika Yesu Kristo. Umesikia eh? UKRISTO ni Mungu kutuambia katika Yesu Kristo. Tuko pamoja eh? Kwa hiyo tunapata UKRISTO tukiamini Yesu Kristo. Sawa eh? Kwa hiyo tabia yetu, sikia, tabia yetu ndiyo ina kidogo, tabia yetu ndiyo inaitwa UKRISTO. Lakini dini yetu, sikia, dini yetu haiitwi UKRISTO. Subiri, sikia.
Mpe, ushamaliza.
Sipeani. Sipeani.
Ushamaliza.
Sipeani.
Waislamu takbir.
Sipeani.
Waislamu takbir.
Sipeani. Sikiliza.
Kunja ngumi.
Unaona? Hiyo.
Waislamu kunja ngumi.
Sasa hiyo sio elimu. Hiyo ni ushabiki.
Takbir.
Ngoja.
Ukristo si dini.
Ngoja. Hiyo ni ushabiki.
Mpe peana maiki.
Sipeani. Sipeani. Sipeani.
Peana.
Sipeani. Sikiliza.
Peana.
Sipeani.
Peana.
Sikiliza.
Peana.
Huwezi kuniambia ngoja.
Peana.
Ngoja kidogo.
Peana kwa utamaliza.
Hata nimalize kwenye nilikuwa nataka kusema. Ngoja, sipeani.
Utamaliza.
Sipeani.
Utakufa.
Sikiliza.
Angalia.
Sikiliza kwanza.
Angalia.
Abass, Abass, Abass.
Tutakufa.
Kama wewe ni mtu wa haki, ngoja. Usifanye ushabiki. Usifanye ushabiki, tukiona mtafanya ushabiki. Mimi nimesema hivi, sikiliza, na ninarudia tena. Dini yetu haiitwi Ukristo.
Waislamu takbir.
Dini yetu inaitwa Kristo.
Haya, haya mpe sasa.
Sikiliza, sikiliza. Dini yetu, sikia.
Inaitwa Kristo.
Biblia inasema hivi. Biblia inasema hivi.
Haya, mpe mic.
Biblia inasema hivi.
Ukitaka kufahamu.
Nasoma. Nasoma alafu nipeane.
Haya, soma.
Nasoma alafu nipeane. Usinilazimishe mambo yako hapa. Inasema hivi.
Ona, ona, naomba pale nidhamu kidogo. Hebu fungueni pale tafadhali. Pale fungueni kabisa. Haya, soma. Leo Ndacha leo.
Sikia. Wacha kusema dasha dasha hapo. Mimi sikia. Inasema hivi katika 14:6 Yohana inasema hivi, Yesu akawaambia, mimi ndimi njia, mimi ndimi njia, njia ndiyo dini. Kwa hivyo mimi dini yangu inaitwa Kristo, nikimwamini Yesu na kidogo, wacha nimalize alafu utaongea.
Mwongo, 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 mpe maiki, mpe maiki, mpe maiki, mpe maiki, mpe.
Wacha niongee kwanza nimalize. Hiyo ndio shida yenu. Hiyo ndio shida yenu. Wewe utaki nimalizie? Wacha hasira mzee.
Wacha maelezo, enda kwa basi.
Dini
Angalia maelezo, angalia, angalia.
yangu sikia, Yesu ni njia na njia ni dini.
Umele hiyo, nimekubali, mpe maiki, mpe huyo.
Basi.
Kudanganya watu, Yesu ni njia, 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 njia nini? Njia maana ya dini ni Qurani. Kwa Biblia hakuna. Mwalimu amesema dini yao sio nini?
Nipo. Sio Ukristo tena, ni Kristo.
Wao dini yao ni nini? 24:24 Mathayo, tunafungia kazi yetu.
Inasema hivi, hii ni kifo cha mende leo,
Inasema nini? Kifo cha mende inasemaje?
kifo cha mende.
Twende.
Siku zote mende hufa miguu juu.
Hey. Twende.
Hata maskini namwonea huruma bana, ametoa jasho mpaka kwa meno.
Haya, twende.
Hakuna andiko,
Hakuna UKRISTO dini, twende.
hakuna andiko.
Alafu hapa mnazuia jameni, mshafunga kabisa, fungueni. Fungueni kabisa ndio tuendelee. Fungueni, fungueni, fungueni jameni, hakuna nidhamu. Tokeni kabisa pale. Haya, mwalimu amesema dini yake si Ukristo. Ukristo, Wakristo sikizeni, si mimi. Ndacha si Mkristo, na Ndacha amekataa UKRISTO si dini. Anasema dini ni Kristo. 24:24 Mathayo, twende.
Inasema, amesema sasa yeye ni Kristo.
Nini? Yeye ni Kristo, twende.
Sikiliza vizuri, amesema dini yake Kristo.
Twende. Ameingia vizuri.
Inasema
Kwa maana bado hajatoa, atatoa vizuri ndio.
bado jasho utatoa viatu sahihi. Inasema kwa maana watatokea makristo wa uongo
Kwa maana takbir, Makristo wa uongo kama Ndacha.
kama Ndacha.
Twende.
Inaendelea kusema hivi, na manabii wa uongo
Na manabii wa uongo pia wakatokea, twende.
nao watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza
Nao wafanyaje? Unaona, kwa hiyo kina Ndacha nia yao ni kupoteza nani?
wa kama yamkini hata walio wateule.
Kwa hiyo huyu wa uongo kazi yake kupoteza watu, na hakuna pahali inaonyesha UKRISTO dini, amefail.
Mpaka ameruka anasema dini yetu si Ukristo.
Kwa hiyo UKRISTO si dini. Yaani leo bahati mbaya sikuwa na 24:3 tufunge kazi.
Ameruka tena.
Mathayo
24:3.
UKRISTO si dini, na narudia UKRISTO si dini, na mara ya tatu UKRISTO si dini, na si mimi. Ndacha ndio amesema, ama ni mimi Waislamu?
Yeye mwenyewe
Yeye mwenyewe amesema UKRISTO si dini.
ndio.
Wakristo sikilizeni, UKRISTO si dini. Mwalimu wenyu mkubwa kabisa amesema katika uwanja wa Isili, UKRISTO si dini. Ukiendelea kwa huko shauri yako, umeenda na maji. 24:3 Mathayo.
Inasema Yesu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye, kwa
Mtu asiwadanganye,
Kwa sababu
wengi watakuja,
Unaona kama kina Ndacha wengi watakuja Isili wapi?
watakuja kwa jina langu
Watakuja kwa jina la Yesu wakisema mimi Kama mimi UKRISTO si dini, dini yangu ni Kristo.
wakisema mimi ni Kristo.
Wengi watakuja Isili wakisema mimi si Mkristo, mimi ni Kristo. Mmesikia Islam? Twende. Waislamu takbir.
Mihadhara mbalimbali inayotupa elimu kwa mashehe mbalimbali walio.